Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko hapa kukuelezeni tatizo la masturbation. Watu wakisikia masturbation kwanza wanashtuka kidogo, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wamepitia huko. Naam, tutajaribu kulichambua hili tatizo la masturbation na tutajaribu kuelezea athari zake na vipi mtu anaweza akajikinga na hili tatizo na pia vipi anaweza akapata matibabu na akaondoa zile athari zake. Naam, kwa jina naitwa Dr. Hemed Albiman, napatikana Zanzibar. Na tunajishughulisha na matibabu ya tiba asili kwa haya matatizo ya masturbation na matatizo mengine tofauti tofauti ambayo yanamkumba mwanadamu juu ya masuala yake ya afya. Naam, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, tutaliongelea tatizo la masturbation ama wengine wanaweza kusema kujichua, na kila mmoja anatumia lugha yake, lakini lugha nzuri ni ufanyaji wa masturbation ama kutoa manii mtu kupitia mikono yake ama kujiridhisha yeye mwenyewe. Na masturbation ni tatizo ambalo linawakumba wanaume wengi kwa sasa. Kila mmoja ana sababu zake, lakini leo nitajaribu kuelezea athari kidogo kadri Allah atakavyoniwezesha za hili tatizo la masturbation. Kwanza ni kusihi kijana mwenzangu juu ya athari za masturbation. Masturbation haifai, utadhalilika, utadharaulika, utakimbiwa. Hebu jaribu kunisikiliza, kuwa na utulivu kusikiliza athari za mtu ambaye tayari amekuwa teja wa masturbation. Na tatizo la kwanza ambalo linaweza likampata huyu mtu ambaye anafanya masturbation ni kuwa na aibu kupita kiasi. Hiyo ni tatizo ambalo anaweza kulipata huyu mtu ambaye tayari akawa teja wa masturbation. Madhara ya pili ni kuwahi kufika kileleni. Madhara ya pili ni kuwahi kufika kileleni. Madhara ya tatu ni maambukizi katika njia za uzazi. Hii watu watashangaa kwa nini anapata maambukizi. Maambukizi yanakuja pale mtu anapotumia mafuta ama kifaa chochote ama sabuni. Kwa hiyo tayari zikiingia katika njia za uzazi, pia anaweza kupata matatizo ya maambukizi. Uwezo mdogo wa kufahamu. Huyu mtu ambaye kaathirika sana na masturbation na kawateja, basi atakuwa na uwezo mdogo wa kufahamu. Na pia atakuwa na upungufu wa virutubisho katika mwili wake, kwa sababu tunajua sisi wanaume kadri unavotoa basi ndio virutubisho vinapungua katika mwili wako. Huyu mtu ambaye kaathirika na masturbation atakuwa na uchovu, pia atakuwa na tatizo la kusahau sahau. Jipeleleze wewe ambaye unafanya masturbation. Kuumwa na viungo, uchovu, hizi ni miongoni mwa athari za masturbation. Sasa hivi utakuta vijana wengi wana tatizo la macho. Macho ni miongoni mwa athari za masturbation. Ukifanya masturbation sana, basi utapelekea upate tatizo la kutokuona vizuri ama kutokuona mbali. Kuna tatizo la kung'oka kwa nywele ama kuwahi kuota mvi mapema. Hizi ni miongoni mwa athari za mtu ambaye anafanya masturbation. Tatizo la tenzi dume. Tenzi dume mwanamume anaweza akapata pia kama kaathirika na masturbation. Maumivu wakati wa kukojoa, mkojo kutokutoka vizuri ama kutokuweza kuvumilia mkojo kwa wakati mwingi, yani muda mrefu kidogo tu umesikia mkojo, kidogo tu umesikia mkojo. Hizi ni miongoni mwa athari za masturbation. Masturbation pia inapelekea manii kuwa mepesi, yaani zile shahawa kuwa nyepesi. Masturbation inasababisha maumbile ya mwanamume kulegea na kusinyaa. Masturbation inasababisha mwanamume kutokufika kileleni kwa muda mrefu, yani atawahi kufika kileleni. Hizi ni miongoni mwa athari za masturbation.
Kwa nini unasubiria mpaka uje udhalilike, mwanamume mwenzangu? Usikubali kusubiri mpaka kuja kudhalilika. Kitu cha mwanzo ni kuacha kufanya masturbation. Athari ni nyingi na nimejaribu kuzielezea kwa wingi na bado zipo, zipo, zipo na nyingine zipo. Na watu wengi wapo sasa hivi wanakimbiwa na wake zao, bado watoto wadogo miaka 20, 25, mtu anakwambia hapati kizazi. Hizi zote ama asilimia kubwa ni athari za masturbation. Sasa basi usiendelee kukaa na tatizo. Dawa zipo na alhamdulillah zitafanya kazi vizuri biidhnillah. Naam, kabla ya yote nataka nikueleze kijana mwenzangu kwamba masturbation haifai. Na jaribu kuangalia zile njia ambazo zinakupelekea wewe kijana kufika katika hatua ya kufanya masturbation, jaribu kuziacha. Labda kama unaangalia picha za ngono na mfano wa hivyo, kukaa peke yako ndani, ni vitu ambavyo vinasababisha, lakini kila mmoja anajua njia gani mwenyewe inamsababisha mpaka anafikia wakati anafanya hivi vitendo vya masturbation. Naam, Albiman Herbalist Clinic tuliopo Mwera, kupitia kwa dokta wake Dr. Hemed Albiman, tumekuletea dawa hizi kwa ajili ya kuondoa zile athari za masturbation. Lakini kumbuka hatua ya mwanzo ni kuacha kufanya masturbation. Baada ya kuacha ndo utatumia dawa. Hizi dawa zitakusaidia wewe mwanaume, wewe kijana, wewe mzee, zitakusaidia kukurejesha katika hali yako ya zamani ya uwanaume na umadhubuti. Tunazo dawa aina tatu. Tunazo dawa aina tatu. Hizi dawa zikitumika kwa pamoja, Allah akitaka tatizo lako mara moja linaweza likaondoka. Tukumbuke hakuna maradhi bila ya tiba, na leo tumekuleteeni tiba sahihi kwa matatizo ya masturbation na matatizo ya nguvu za kiume. Hizi ni aina tatu ya dawa ambazo mtumiaji akitumia ambaye kaathirika na tatizo la masturbation, basi tatizo lake linakaa sawa, hatopata shida, hatodharauliwa na atatembea kifua mbele kwa kujiamini yeye ni mwanamume. Tunazo dawa tatu. Hii moja ni ya kuchua maumbile ya mwanamume kwa ajili ya kukunjua yale maumbile. Kama nilivyoeleza, kuna usinyaji wa maumbile ya mwanamume. Hii itakunjua maumbile ya mwanamume na kuyarejesha katika hali yake ya kawaida, na si kukunjua tu, pia atakazanisha maumbile ya mwanaume. Hii ni dawa ya kuchua. Hii ya kunywa ambayo inasababisha mzunguko wa damu kufanya kazi vizuri na kusafisha njia za mkojo. Mara nyingi mtu ambaye anafanya masturbation huwa kuna vitu anavuta kama mafuta, sabuni, kadri mtu anavyofanya, kwa kuna taka ambazo zinaingia katika mirija ya uzazi ya mwanaume. Kwa unavyotumia hii dawa inasaidia kusafisha zile takataka zote katika njia za uzazi za mwanaume. Naam. Naomba nikupeni faida ya hii dawa moja ambayo iko hapa mkononi mwangu. Hii ni dawa ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza wingi wa manii kwa mwanaume. Inaongeza wingi, inaongeza uzito, ile kesi ya wepesi, basi hii ni suluhisho lake. Lakini pia hii dawa ina uwezo wa kuchangamisha mzunguko wa damu wa binadamu. Yaani unapotumia tu hii dawa, damu inachangamka, kwa sababu hivi ni vitu vya asili na ni vitu ambavyo vinafanya mzunguko wa damu kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukitumia hii dawa manii yatakuwa mengi, yatakuwa mazito. Lakini si kwa mwanaume tu, anaweza hata akatumia mtu yoyote yule, kwa sababu ni dawa lishe. Hii ni dawa lishe, imepikiwa tangawizi, tende na vitu vingine ambavyo ni siha kwa binadamu. Kwa hiyo hata kama huna tatizo, unajihisi mchovu mchovu, ukitumia hii dawa basi utapata kuchangamka vizuri na afya yako kuwa katika hali nzuri. Naam, ukizihitaji hizi dawa ama dawa zingine tofauti tofauti utazipata kwangu Dr. Hemed Albiman. Nambari za simu ni 0773 34 57 36. Hii unaweza ukapiga pia ukatuma ujumbe wa WhatsApp. Naam, asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana. Mimi ni Dr. Hemed Albiman. Asanteni.
Hii ni Mtoro TV.